Naam, assalamu alaikum, Ramadhani Karim kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa PMTV. Leo nipo na George Job. Mimi ni Kaina, tutakuzungumza machache kati ya mengi. Kubwa zaidi ni kuhusiana na hii michezo miwili ya kimataifa, Simba Sports Club pamoja na Young Africa ambao tayari wamesha ondoka nchini kuelekea Simba kaenda nchini Morocco kwa ajili ya kukabiliana na Raja Casablanca. Ni mchezo wa marudiano kama tunavyoweza kufahamu, lakini Young Africa yeye wao wapo kule Lubumbashi nchini Kongo kwa ajili ya kuendana vikali na TP Mazembe. Kipi kitajiri? Twende tukazungumze huu mchezo, sisi tutaenda kudadavua kwa undani zaidi. George, kwanza leo si ndo mfungo huu bwana, kanzu kuu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Ah, imetoka hiyo.
Ah, unajua jina na imani ya Kikristo of course, lakini kidogo nimeishiishi na Waislamu. Kwa naibia ibia kidogo.
Inaweza ikawa vazi la Kiislamu lakini tupo ndani ya Kwaresma.
Pia vyote vinawezekana.
Kweli?
Kabisa.
Haya bwana, nikupe hongera.
Ah, shukrani sana.
Ah, twende tukagusie moja kwa moja michezo hii miwili, tukianza na mchezo huu tunaoamkia nao, tunaolala nao.
Tunasema tunalala nao kwa sisi huku. Unajua kwa wenzetu tunaweza kusema mchezo unachezwa kesho, lakini kwa sisi mechi inachezwa usiku wa leo. Ehe, kwa sababu tunajijua sisi jinsi ambavyo tunasoma siku zetu. Kikalenda mchezo utakuwa unasoma kesho, lakini kwa masaa sisi tunavyohesabu siku zetu, maanake mchezo utakuwa ni leo saa 7 usiku. Yes.
Simba dhidi ya Raja Casablanca sio game ngeni kwetu. Ni aina gani ya mchezo ukiwaangalia raundi ya kwanza walivyokutana na sasa hivi ni mchezo wa marudiano?
Utofauti wa mchezo wa raundi ya kwanza na mchezo huu wa raundi ya pili ni mazingira wanayokutana, kwa maana ya kwamba wote tayari wamesha qualify, kwa ni wa kwanza na wa pili kwenye group respectively, na matokeo yao hayabadilishi kitu chochote katika msimamo wa kundi, isipokuwa tu inategemea na mabadiliko yatakayofanyika kwenye vikosi vya hizo timu mbili. Walimu wanataka kuachieve kitu gani kwenye huo mchezo, nani anataka kutengeneza statement kuelekea kwenye stage inayofuata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mbinu na mabadiliko ya vikosi kutoka kwenye timu zote mbili ndio yatakao define aina gani ya mchezo ambao tutaenda kuuona kwenye siku ya leo, lakini vinginevyo mazingira tu ya mchezo wenyewe hayakupi matarajio makubwa sana, kwa sababu tayari kundi limeshafunga mustakabali wake. Maanake walio qualify wanajulikana na positions watakazomaliza tayari zinajulikana, kwa maana kwamba matokeo ya leo haya affect kwa namna yoyote msimamo wa kundi. Yes.
Tukiangazia Simba kwanza, ni aina gani ya timu kwanza kwa sasa wanaenda kukutana mara ya pili na Raja Casablanca? Ukiangalia mchezo wao wa kwanza walivyokutana na sasa hivi, kipi ambacho mwalimu anahitajika kiongeze ama kiwekwe sawa kwa ajili ya kutoka na matokeo mazuri tofauti ya mara kwanza?
Mchezo wa kwanza unajua ulikuwa unachezwa na pressure yake. Mchezo wa kwanza nyumbani na mchezo wa kwanza walikuwa wamepoteza kwa upande wa Simba. Mechi ya kwanza walipoteza dhidi ya Horoya Afrika, ni mechi yao ya kwanza wanacheza nyumbani pia. Kwa hiyo kulikuwa na pressure ya aina yake, uhitaji wa kufanya vitu positive zaidi, pia ukawa unatoa nafasi ya ugap kwa Raja kufanya kile ambacho anaweza kukifanya. Lakini ukiachana na hiyo tu, hizo ni circumstances ambazo tunazungumzia, lakini ukiachana na hiyo kuna utofauti wa ubora baina ya hivi vikosi viwili kutoka kwa Raja na kutoka kwa Simba. Of course Raja wana ubora zaidi kuliko Simba. So pia ita depend na mabadiliko ya kikosi ambayo yatafanywa na upande wa Raja. Kwa hapo tutaweza kujua kwamba Raja wanaweza kaleta kitu gani kwenye mchezo. Lakini kitu kikubwa ambacho anapaswa kukifanya kwa Simba ni kuavoid defeat ya magoli mengi kwenye mchezo wa leo. Nadhani hiyo ikitokea inaweza kudemoralize au kutia mashaka zaidi kuelekea kwenye stage inayofuata. Yes, of course Simba hajawahi kuvuka zaidi ya robo finali, lakini ukienda kwa kushinda mchezo wa mwisho unatoa matumaini ya kwamba labda kuna jambo linaweza likafanyika kwenye stage inayofuata. Ukiingia stage inayofuata kwa kupoteza magoli mengi kwenye mchezo wa mwisho, automatically morali yenyewe ya kuanzia kwa mashabiki kwenda kwa wachezaji, kuna ile self doubt inaingia, kujishuku kutoka kwa wao wenyewe kwamba what about next round itakuwaje. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anahitaji kukikwepa, kuto kuruhusu kupoteza kwa magoli mengi, kwa sababu kutademoralize na kutia mashaka binafsi. Yeah.
Kwa hiyo Simba kutoka na matokeo ya ushindi katika mchezo huu inamjengea nafasi ya kujiandaa ama kuweka matokeo mazuri katika hatua zijazo.
Yeah, itaweka tunasema ile self confidence ya kuamini kwamba maybe this time wanaweza kafanya kitu. Mara zote walizofeli au walizoishia kwenye robo finali, Sio kwamba imetokea kwa bahati mbaya pia, lakini ukimaliza kwa kushinda kuna matumaini mapya unajenga kwamba nilishashindwa mara tatu, sasa naenda kwa mara ya nne na naenda nikiwa nimetoka kushinda kwenye mchezo wa ugenini dhidi ya Raja Casablanca, miongoni mwa vilabu vikubwa pia. Kwa hiyo kuna ile self confidence inajengeka, alafu unaona nini kitafuata mbele. Lakini ukiwa unaenda ukiwa tayari uko na doubt ya wewe mwenyewe binafsi, maana yake tayari hata kuna mashaka unakuwa umeyaingia na walakini unakuwa ni mkubwa na most likely kinaweza kikatokea kile kile ambacho kimekuwa kikitokea kwa miaka yote.
Hivi George, matokeo ya mwisho ya Simba katika mashindano ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika yanaweza yakamtia pressure kidogo mpinzani katika kujiandaa kwa ubora zaidi tofauti na alivyokuwa anakuja mara kwanza kukutana naye?
No, sidhani, ingetegemea na aina ya mpinzani. Kwa hiyo sioni kama matokeo ya mchezo uliopita yanamshtua kwa namna yote mpinzani ambaye anakutana naye, kwa sababu ni mpinzani mkubwa, alafu ni mpinzani ambaye amedominate group, ameshinda almost 90% ya mechi zake. Kwa hiyo sidhani kama anashtushwa na aina ya matokeo ambayo Simba waliyapata kwenye mchezo uliopita. Sana sana anaweza akakusurprise kwa kukupiga na wewe kwa kiasi fulani au kwa kipigo fulani ambacho nyie na nyie kinaweza kikawashtua. There is levels and quality kwenye hizi tournaments unajua. Kwa hiyo sioni kama Raja anashtushwa kwa namna yoyote na kipigo ambacho Simba alikitoa kwenye mchezo uliopita.
Utofauti na tukizungumzia performance ya mastaa wa Simba Sports Club katika michezo iliyopita au kwa siku hizi za karibuni, kumekuwa na upekee kidogo ambao watu wamekuwa wakiuzungumzia kwa namna yake. Pengine labda wachezaji wamekuwa wameongeza kitu toka walivyoanza michuano na kuna asilimia ya kubadilisha matokeo dakika za mwanzoni kabisa.
Of course kuna a gear up wameenda kwa sababu walianza kupoteza michezo miwili ya mwanzo. Alafu from there wameshinda michezo yao iliyofuatia kiasi ambacho kimewaweka katika sehemu ya kuqualify kwenda kwenye stage inayofuata. Kwa hiyo hauwezi kudeny kwa sababu matokeo bado yako kwenye upande wao. Kuanzia baada ya mechi mbili walizozipoteza kutokea hapo performance ilivyo raise kwa wameenda a gear up. Nadhani kitu ambacho wanapaswa kukiwaza sasa hivi ni stage inayofuata. Watafanya nini kwenye stage inayofuata na watakutana na nani? Hiyo ndio kitu ambacho sasa wanatakiwa wakiwaze.
Tukimzungumzia Chama, ubora wa Chama siku hizi za karibuni umekuwa ukizungumziwa sana, tukiangalia nafasi zake mbalimbali anazoweza kutengeneza katika michuano toka kombe lianze mpaka sasa. Pengine labda unamuona wapi katika mchezo huu, tofauti yake na ubora wake?
Kwanza atacheza ndio swali la kwanza, kwa sababu yanaweza akafanyika mabadiliko ya kikosi vile vile, lakini though tunasema mpaka sasa hivi labda anaweza kawa na asilimia 80 ya kucheza mchezo. Kwa hiyo
Mwalimu unahisi anaweza kupanga kikosi bila kumkosa?
Inawezekana kwa sababu si kuna hiyo luxury ya kwamba tayari timu imesha qualify, alafu pia kuna ile tunasema hata ukishinda 100 bado haibadilishi chochote kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yeye sasa anaamua kufanya nini, kwa na hiyo luxury. Ndio maana nikasema tuna asilimia 80 za Chama kucheza, alafu tuna zile 20 ambazo tunamwachia mwalimu mwenyewe kulingana na kikosi atakavyoamua kukipanga. Ndani ya asilimia 20 hiyo hiyo ambayo tunasema anaweza akakosekana, either inaweza kuwa ni kwa sababu mwalimu kaamua kufanya mabadiliko, either anaweza akapata illness, manake kapata tu ugonjwa mdogo, labda kama ni homa, kama ni kitu gani lakini haihusiani chochote na injury, kitu ambacho kikampelekea yeye kukosa. Kwa hiyo 20% tunaiacha hapo, 80% anaweza akawepo, lakini sidhani kama hata Chama mwenyewe naye anaweza akaitoa by 100% kwenye huu mchezo, kwa sababu hauna maana kubwa sana. Labda sijui kwenye kambi yao bonuses ambazo zinaweza zikawa zimewekwa, lakini sidhani pia as a club nao kama watakuwa wameweka bonus kubwa kwenye mchezo huu, kwa sababu ni mchezo ambao haubadilishi chochote kwenye msimamo wa kundi vile vile. Kwa hiyo as a professional player, lakini unapaswa kuweka ku give in 100% muda wote ambao unakuwa unaingia kwenye pitch, we all understand. Ila human nature sasa muda mwingine ina perform kulingana na mahitaji ya kitu. Kama mahitaji ya mchezo ni makubwa, maanake hata performance lazima iwe raised. Performance ya Chama ukiangalia kwenye michuano ya kimataifa pia imekuwa raised kuanzia kwenye ule mchezo wa, ukiachana na mchezo wa Vipers ambao walicheza away, mchezo wa Vipers wa nyumbani, mchezo wa Vipers wa nyumbani, mchezo wa Horoya wa nyumbani. Kwa hiyo hizo zote ni game ambazo Chama aliraise sana na akatokea kwenye occasion tunasema. Kwa maana kwamba alifunga goli la ushindi hapa mechi na Vipers, alafu kwenye mchezo uliofuata goli 7 aka-assist na kufunga goli 3. Kwa alikuwa na contribution ya goli 4.
Pale ndipo sehemu ambayo ame raise standard yake, na nadhani ile ndio standard ambayo watu wengi walikuwa wanamjua Chama akiifanya. Amekuwa akifanya hivyo kwenye michuano ya kimataifa for years kwa klabu ya Simba. Amefanya na Nkana, amefanya na Vita na sasa hivi ameendelea kufanya. So kwangu mimi naona ni continuity ya kile ambacho alikuwa amekianzisha for years kabla yeye kwenda Berkane na kurejea.
Tukizungumzia naye midfield ya Simba, tukimwona Sadio Kanouté na ubora ambao aliuonyesha katika mchezo uliopita, unatamani vipi nafasi yake katika mchezo huu ujao? Una lipi la kumwambia mwalimu?
Sidhani kama ana machaguo mengine zaidi ya Kanouté na Mzamiru kwenye hiyo nafasi. Yes, hana machaguo mengi katika eneo lile. Na kama anataka kukwepa hicho kipigo cha idadi kubwa ya mabao, pia nadhani ndio wachezaji sahihi watakaocheza kwenye eneo hilo. Kwa hiyo sidhani kama lina comments nyingi katika eneo hilo. It's obvious itakuwa ni Kanouté na Mzamiru unless kocha mwenyewe aamue kumbadili mmoja kati yao, lakini sana sana Kanouté atacheza. Hakuwepo kwenye international duties, manake alipumzika. Labda Mzamiru anaweza akafanyiwa changes kwa sababu amekuwa kwenye international duties. Kwa hiyo inaweza ikawa labda tofauti ya kitu kama hicho, lakini kwa Kanouté na expect atakuwepo.
Labda kwa uchache waangaze Raja Casablanca, kwa upande wao wanahitajika kipi zaidi kifanyike katika kuwawinda vikali Simba, maana ni mchezo ambao pia wana uhitaji wa matokeo?
All depends na vile ambavyo wao wataamua kuturn up. Na mara nyingi kwa sababu ni home game, mchezo wa mwisho, mashabiki wakiturn up kwa ukubwa, manake itawalazimu wao kushinda. Iwe kwa ushindi mkubwa au iwe kwa ushindi mwembamba, lakini what I know, watakachojaribu kufanya ni ku avoid kufungwa huu mchezo. Kwa hiyo itategemea na game ambavyo itakuwa ina unfold. Kama Simba atakuwa anafanya mistakes, wao watacapitalize kwa ajili ya kushinda. Lakini kama Simba wakiturn up kwa ajili ya game, watajaribu kushinda, wakiona haiwezekani watai control game kuwa sare. Wata avoid defeat. Hicho ndo kikubwa ambacho Raja atajaribu kukifanya.